Amjambo tena wandugu,
Jambo. Jambo.
amtiki jambo yangu Na karibuni sana.
Jambo sana.
Natanguliza kwanza samahani kwa kuchelewa, tuliandika kwanza mapema, lakini ndio hivyo, unaweza panga na Mungu anapanga. Nafikiri hakuna tena muda wa kuexplique nini tutazungumzia. Bango ishaongea, logo zinaongea, kama njoo aliko yenye iliwapatia mkuye mushuhudie siku ya leo.
Bon, Mr. Gak,
Mbaba.
Mimi ni Spider Vugo kutoka Shahidi TV pia na Radio Le Messager du Peuple. Haukupenda kuweka official kitu ambacho labda kingekuwa wazi, tungepata comments ya mashabiki wengi wa muziki wa nyumbani, ukaamua kufanya surprise, na ndio kwa maana leo tuko hapa.
Ndio.
Kwa nini kwanza ulikificha kitu hiki?
Ni baadhi ya strategie yangu nilipenda kuitumia. Sio kila tukio kuwa naiweka wazi. Ingine inatakiwa kuwa nafanya siri juu ikupatie shauku ya kuya kujua ni nini iko.
Ukiangalia vizuri bango linajieleza ya kwamba ni mambo ya biashara hii.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ya biashara ukisema kwamba tunaanza kwa kuficha inakuwa sio poa.
Okay.
Sijui ndio uliona strategia ambayo jinsi unavyoongea itakamilika kwa watu na kuwafikishia ujumbe.
Nafikiri sio siri tena. Tushaweka wazi, sio siri tena. Na ujumbe ushaipeleka deja juu uko hapa present.
Okay.
Labda tutaka kujua kwenye kampuni hii ambayo ni ya biashara, wewe unasimama kama nani?
Kampuni hii ni Free Joy. Na mi nilisaini mkataba kama ambassadeur wa hii kampuni. Tusha saini mkataba tokea zamani, lakini leo nimewaita mkuwe ukura kama tuliongeza kazi nyingine. Free Joy hii ni mezo yetu yenyewe iko hapa. Inatengeneza hii maproducer mnaona hapa. Hii ni mchuzi. Ai. Mwe ba mama wenye mnapigaka ule kwanza menya menya maai utwange msombe, wewe unatwangia kwa sombe yako unatia hata kidogo pa. Aka ni katangawizi na hii ni pilipili. Banakausha na masamaki na nini nyingine baba?
Makayabo.
Makayabo, maana mu 30 minutes samaki inageuka likayabo. Inapatikana hapa kwetu Uvira, Kilibula.
Okay.
Kwa hiyo mie nilisaini mkataba kufanya nao kazi kama ambassadeur.
Tutafikia kuongea biashara, lakini tunaanzia huku huku mwanzo. Sio kwa mara ya kwanza unasaini mkataba kama ambassadeur. Ulikuwa kipindi kile sehemu ya Make Business. Tuliona, sijui uliposaini uliposti, mikataba ile ilipokwisha kama ingali hatujui, ukakaa kimya, na leo unakuja kutufanyia surprise na Free Joy. Vipi, una imani kwamba huku pia utafaidi kwa vitu ambavyo labda ulivikosa ku Make Business?
Sikukosa kitu ku Make Business, nilifaidi kwa kile kipindi. Na huku nitafaidi kwa hiki kipindi. Na mkataba wa Make Business haujaisha. Ungaliki juu tunatumika nao. Ukisema Make Business unaona Paradiso. Sisi kwa mkataba na Paradiso.
Okay.
Yeah, maana ningefanya nao kazi.
Bidhaa ya kampuni hii imetengenezwa ni hapa hapa nyumbani ama ni producer kutoka nje?
Hapa hapa nyumbani mama. Hapa hapa nyumbani ndio anatengeneza. Nafikiri wahusika yuko hapa nao watajiexplique kwa maana sio kwa anatengeneza. Mimi nishafika, mimi na mimi natengeneza sivyo? Na mimi nakataga matangawizi, maana ni vya mzuri sana.
Na wewe kusimama kama ambassadeur wa kampuni hii, tena ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya michuzi. Kuona wewe ni mwanaume mambo ya michuzi, yani sijui kwamba ushagawahi kuingia jikoni. Nini kwanza ilikumotive wewe kusaini mkataba na kampuni hii?
Ni kazi. Ndio kazi yangu. Nitafutiwa kwa tufanye kazi. Kwa tufanye tutumike hivi, tutumike hivi.
Mara nyingi tunaonaga mtu akisaini mkataba na makampuni ya biashara, kama ni nguo, yani unafaa kwanza una testi ujue kwamba hii iko sawa.
Mambo ya maana. Okay.
Je, usha testi bidhaa ambazo zipo hapo mbele yako?
Sana. Na hii natembeaga nayo mfuko.
Pilipili hiyo?
Hata nikikuwa kwa restaurant siwezi tumia pilipili nyingine, natumiaga hii. Natoa mfuko natia mko. Iko utamu sana, celery, ai, citron iko. Utaonja.
Labda swali kwa viongozi ambao ni wa Free Joy. Uvira, sijui nani kati yenu. Ni wewe hapo? Okay.
Joy, timu yote hii Nani Free Joy hapa, DG kwa hapa, wengine biko hapa, timu yote hii hapa.
Okay. Okay, DG ujambo.
Jambo jambo.
Labda swali langu linakuja kwako, utuambie Uvira kuna wasanii wengi. Kipi kilikusukuma mpaka ukamchagua Mr. Gav?
Ah, en fait ya kwanza ni juu kwanza niko Gavelwa kwanza, niko fan wake, na ya pili ni mtu mwenye tulikomala na tunaona gisi anafanya kazi mpaka mu niveau yenye anafikia, kama ni mtu mwenye iko na continuité muvyake.
Okay.
Sasa sie étant ba jeune tukasema mtu mwenye iko na ile continuité leo tunapenda tukue très continu, tutumike na mtu mwenye iko na ile shauku saa Gavi, ndio tukamchagua.
Unaamini kumchukua Mr. Gav kama msimamizi balozi wa kampuni yako naweza kafikisha biashara yako sehemu popote?
Ndio avec ani yake influence yake kabisa fasi yote itafika.
Na labda hii ya kusema kwamba unamchukua kwa sababu ya kuwa ni mshabiki. Je, kesho kazi ikija kupinda, hutosikia aibu ya kuweza kufanya kazi kama meneja wa kampuni na kuweza kumuingiza na kwa nafasi yake?
Ah, kazi haitapinda.
Na tuambie baadhi nani kampuni hii kwa sasa Uvira imeshakuwa na siku ngapi toka iweze kutengenezwa hapa?
Ah, voilà. En fait, kampuni tulianzaka depuis Goma, kwa tungali ba étudiant, tukaanza kutengeneza juu spécialité yetu, sio kwa tuko ba ingénieur.
Yep. Yep.
Spécialité yetu ni kutengeneza ma séchoir zenye ziko moderne, hazilombi tu jua ikuwe mingi juu sécher, hata kuko zenye zinatumika na courant, kuko zenye zinatumika na panneau.
Yep.
Tulianza kutengeneza Goma, Goma tukaanza kukausha mandagala za Goma, tukasemaka gisi tuko watu ba Uvira, hatuwezi bakia Goma, tukuje Uvira. Ndio maana après masomo tukasema tuhamie Uvira. Hapa Uvira tuko depuis 2024. Année passée tulianza kutengeneza ndagala na makayabo. Kisha hii année malgré ma situation sécuritaire tukasema tu insérer aussi hizi ma produits hapa.
Okay, kupitia tu mradi huu, je, wa sekta tofauti tofauti, kwa sababu nasikia kuna dagaa, kuna nini. Je, wale wamama ambao wanakuwa wanauza zile mboga zile za kukaushwa na wale wavuvi ambao wanaroa zile mboga, sababu kuna muda mboga zinakufa nyingi sana, zinakosa nafasi, zingine zinaharibika. Je, mnaweza mkatengeneza nao labda partnership ili mradi wawe wanafaidika kutokea kampuni yenu?
Ndio, depuis année passée tunatumika na ma association za ba pêcheurs surtout. Tunatumika na plage ya Kiromoni, Kopela, Mulongwe. Bana tu, sie au fait tunaka tuna bapatia beaucoup plus ma équipement de pêche. Bale ba pêcheurs tunapatia zile équipement de pêche bo banatufournir masamaki. Tunatumika aussi na ba petit tunataka banani ba pisciculteur juu mu lac Tanganyika mnamo ma tilapia za mingi. Sasa kuko ba pisciculteur ba mu plaine benye bo abana moyen ya kulisha manani masamaki. Sasa sisi tunaka tunapatia chakula ya samaki maeta zabo, tunafanya bo maake ma partenariat batufournir masamaki pia.
Labda nina swali, naitwa Tamunyeke Lubunga wa Mashariki Media TV na Radio Uvira FM. Mmesema kwamba kazi imekwisha kuanza tayari hapa mjini Uvira. Nini imewamotive kutumikisha msanii mkubwa kama Mr. Gav wakati mlikuwa tayari mmeanza kazi? Je, mmejikuta kwamba biashara vyenu vimekwama kwenye soko ili mtumikishe msanii Gav kwa kumotive ama kuinfluence raia?
Non, en fait biashara yetu abikukwama msanse gani? Nisema tulianzia Goma. Ma produits zetu za zile madagala, mamakayabo hazikuwa zinauzishiwa beaucoup plus hapa Uvira. Zilikuwa zinauzishiwa Bukavu, Goma na Kinshasa. Ndio zilikuwa zinauziwa. Produits zilikuwa trop cher, ndio maana zilikuwa zinauziwa ma milieu zenye batu bako un peu na niveau yenye iko supérieur kwa hapa hivi Uvira. Ndio tukasema tufanye aussi ma produits zenye zitakuwa consommé localement juu mtu hawezi kuwa unavuma ma zone zenye ziko étrangère kwenu auvume. Il faut unafanya produit zenye zitakuwa consommé beaucoup plus hapa kunyumba. C'est pourquoi Tukasema tulete hizi maproduit za moins cher zenye kwanza il faut kwa zikuwa kuconsommer kwanza hapa Uvira pour que tuende mzengine mamilieu. Hizi produit tulizianza juu ya après hii manani hii mafujo ba client betu balikuwa kule vile hakuwa tena accès ya kubafikia. Tukasema mbo tuko na maséchoir, zile séchoir maana séchoir yetu iko mesure kusécher 88 produits. Donc tukasema mbo tuanzie kuhizi maproduit zenye zitakuwa kwanza vendu hapa Uvira.
Labda swali langu la mwisho kwa Mr. Gave ndio nitakuwa nimemswali. Mr. Gave, umekamatwa kama balozi wa kusaidia kampuni hii biashara vyao. Unawaidia nini hawa watu wa hii kampuni baada ya wewe kuungana nao kuwasaidia ili kwamba raia wa Uvira, wa Ulaya, wale ambao wanawaona kwa wakati huu kuweza kununua hii biashara? Unaidia nini hii kampuni kwa kuwasaidia wapate kufikisha malengo yao nafasi ambapo wanataka?
Nashukuru kwa swali. Mimi ningali kijana sana, ningali na nguvu ya mingi ya kutumika. Kwa hiyo nawaidia kutumika kadiri ya uwezo wangu na ingine kuachia Mungu.
Na labda turudie kwa Afrijoy, tungependa kwanza tujue, kwa sababu Uvira mambo ya mapishi mapishi, sio kila mtu ndio anaweza kuwa ni mzoefu. Tungependa tujue mwanzoni kabisa, labda Afrijoy ilianza mwaka gani na maana Afrijoy ni nini. Kunaweza kuwa mtu ambaye anaweza nunua bidhaa, lakini anataka kwanza ajue maana ya kile kitu ambacho kinauzwa na jina la kampuni yenu.
Voilà. Gisi nilisema depuis mwanzo, Free Joy ilianzia Goma mu 2021. Tulikuwa tungali ba étudiant mu technologie mu ULPGL Goma. Tukatumika avec des amis qui sont aussi des ingénieurs parce que tunawaka tunatengeneza, en fait idée ya Free Joy ilikuwa ni kutengeneza ma séchoir. Ndio idée, unawaka hata unazicontrôler na téléphone, una angalia évolution ya maproduit zenye ziko mule ndani. Sasa yenye tunaanza ile idée, tukaona que batu wako nyo na besoin ma produit juu quand même mukila projet il faut kwa kwanza étude ya marché. Étude ya marché, tukaona que batu bako na besoin ya ma produit parce que à l'époque 1 kilo ya ndagala ilikuwaka $25 Goma. Tukasema si une fois tuna produire mandagala hapa hapa Goma, tuzitie mu moins cher, sasa si mu $10 prix yenye ilikuwaka mbele ndagala za Uvira. Ziko ndagala za Uvira, mais ndagala za mu Lac Kivu zenye Goma haziyakuwaka transformé. Gisi tuko na maséchoir, tuanze kutengeneza maséchoir, tuna kausha mandagala. Ndio tukaanza kutengeneza maséchoir zenye ziko électronique. Ya kwanza tulianziaka yenye iko solaire. Après yenye iko solaire tukaingia mu séchoir yenye ya makala. Après ya makala tukatia yenye iko électrique na panneau solaire. Ndio tukatia vile.
Na
Après pale après kumaliza masomo sasa après kumaliza masomo tukasema sasa tuhamie Uvira juu tuanze entreprise yetu parce que il faut ma produit zikuwe 100% Uvira juu mwingine yetu nayo inani ijulikane. Tukakuya Uvira, bon, Dieu merci, tukakuwaka hata nani kwa tukapitaka mu ba jeune entrepreneur africain ba USAID, tukatumika tumika vile, tukatumika na ba pêcheur mpaka gisi déjà tunafika mu niveau ya
Labda tungetaka tujue maana ya Afrijoy ni nini, kwa sababu kwanza jina liko kwa Kiingereza na Uvira wanaujisha mara nyingi ni wakina mama wanaujisha mambo ya kupika. Sasa mnaweza penda muuze bidhaa kwa wakina mama ambao labda hawajui maana ya Afrijoy, na anaweza kuwa na ueledi wa kutaka kumfasiria mwingine ambaye anaweza kuwa akavutiwa na biashara yenu, lakini jina la Afrijoy linaweza lika mcomplicate. Na kwa nini mliweka jina la Kiingereza ya Uvira kwenye Kiswahili?
Bon, Free Joy en fait ni mu Kiswahili ni uhuru wa furaha. Mu anglais njo ilisonne bien. Mu anglais ilisonne bien par rapport ya mu Kiswahili. Juu ni kamfupi sana. Tunasema sasa il faut kuwe na uhuru na kufurahi. Ndio tukaona tu tutie ile jina vile.
Na kuhusu huduma zenu, tunasikia kwamba mna huduma ni nyingi sana Ambazo mnazifanya na tena kwa bei ghali, jinsi umezungumza, kwa sababu watu wa Uvira wanapenda kula. Najua mnaweza mkaleta bidhaa pia na zile nini makayapo zile zinafanyiwa hapa, wanaweza kufurahia pia. Labda kwa huduma mnafanya pia delivery ile ambayo inaitwa livraison, mtu akikupigia simu yeye nyumbani au mpaka akuje tu kwenye kampuni, mna zile sehemu ambazo mnapendelea sana kuweza kuziwekeza.
Oh, tunafaka livraison à domicile. D'ailleurs hata tuko na ba marketeur benye banapitaka mumungini. Ukimwona ule marketeur ataweza kulivrer facilement produit. Kama amuoni, utaweza ita directement ku maison. Tunapigia marketeur mwenye iko aux environs, anakuya kulivrer produit zako.
Na kuna watu wengi sana wanapenda kununua biashara hapo hapo kwenye mfumo wa kuuzisha, kwa sababu biashara inajiuza sawa sawa na jinsi kampuni itakuwa imepangilia. Kuhusiana na mkuwa na ile mbinu ya kuweza kusema kwamba mweza mkatia hata nafasi ya kuweza kuuzia mfano Mulongwe yenyewe mko Kilibula, Mulongwe, Kasenga, Kavimvira, Kilomoni, ili mradi bidhaa yenu iweze kuingia angalau Uvira nzima. Je, mpango huo kabisa kwenu Free Joy hamwazii kwamba inaweza kawa ni mbinu mojawapo nzuri ya kuweza kuleta biashara kuweza mbali sana?
Ndio ni mpango yenye tuko tunafanya juu tuko sina ma point de vente kwenye tunatiaka. Juu si hatuwezi enda tunapanga mlango kila mlango mkila milieu, mais tunaka tunaongea na madépôts. Ko dépôt zenye tunafikaka tunamwachia maproduit zetu comme ça ba client bakifika bakuwa bana uzia pale. Sasa kwa ziko Kalimabenge tuko tunawaza gizi tutakuya aussi Mulongo.
Na maison yenu inapatikana sehemu gani?
Kilibula en face na mosquée.
Naam, labda swali nilihamishe kwa Mr. Gav. Mr. Gav, wewe ndio umechukuliwa kama balozi ambassadeur wa Free Joy. Lakini nikiangalia kwenye viti kuna Kiasi Victor, kuna Destiny, moja kati ya timu yako. Je, nao wanahusika kwa mkataba yako kama msanii kutangaza biashara?
Sio maana wiko hapa.
Jibu swali.
Banahusika ndio maana wiko hapa.
Okay.
Na balikuwa present kipindi tunasaini mkataba, tunaongea na wewe. Mlimaliza vitu vyote ya nani?
Ya manager.
Ningali hapo hapo kwenye team management. Bwana Kiasi Victor, kutokana na msanii wako ambaye ni Mr. Gav tayari amesaini mkataba ya kutangaza biashara ya Free Joy. Je, muna imani ya kwamba kwenu nyinyi ambao mko kwenye sekta ya music mtafaidi?
Kitu ya kwanza yenye tutajua sagisi Mr. Gabi alisema artiste mimi namwitaga sagisi alisema tuko ba jeune na hii Free Joy ni kampuni ya wa vijana, na katika timu yetu kuko ile kitengo ya kuendelesha vijana. Sagisi kama munakumbuka vizuri, sijui kwa wa vijana chipukizi ambao wanaweza kutafuta kwa mfano collaboration na msanii wetu, kuangalia malengo yake, naangalia huyu anaweza kafika mbali par rapport na kile niko nayo. Kuko ile kitengo kwa nawasaidia kuwabeba mbele, na kuko hiyo ya kusema kama vijana wakati wanatia kitu fulani wanakitia nje, wanatia nguvu zao, wanatia pesa zao ndogo ambayo biko nayo. Sisi kwetu na sisi ni kuleta ile nani, kuleta ile contribution yetu juu waendelee mbele. Ndio maana unaona sio kusema tu kukua yeye ni balozi, lakini sisi tuko hapa, timu iko represente na watu wawili hapa. Tunasaidia pia mwingine ma strategie kampuni Free Joy kuangalia namna gani wanaweza kaendelea mbele, kwa sababu ni kampuni ambayo ingali inaanza na sisi ni wa vijana, tuko sasa wa contribuable, maana tunaingia na sisi mwa ile kampuni kwa kusaidia iendelee mbele.
Okay.
Ndio kwa hiyo.
Naam, Mr. Gav, tunatoka hapa tunasambalana kila mtu kivyake, afu huko mjia kule unakutana mtu mmoja, bana, nishaona ulikuwa unafanya conference una nani ma producer moja hivi.
Baba.
Tuambie kwa urefu zaidi en tant qu'ambassadeur, produit za Free Joy na faida yake.
Produit za Free Joy na faida yake.
Naam.
Ni produit zenye ziko kwanza naturel. Sawa? Suani kwa lambula lambula hii. Hii ni tangawizi. Kia onja na wewe.
Okay, baadaye kwanza.
Kia onja kwanza. Ni produit ziko naturel.
Unajua faida ya tangawizi nini?
Tuambie balozi.
Na unajua faida ya tangawizi nini?
Tuambie balozi.
Hii ina nani? Kama damu ilikuwa itembee mzuri mwili, inachangamsha damu. Uko unasikia?
Okay.
Inakupatia nguvu. Hii tangawizi kikohozi. Kama nilikuwa nailabula hivi, ni juu sasa ndapiga kri hapa ni Papa Wemba. Uko unasikia?
Okay.
Faida ya nani? Ya hii ai.
Ai.
Ai inapunguza mafuta mwili. Mimi naitafunaga. Uko unasikia? Sasa haiko ile mahai za maprojet za manini, ni ai za original. Ndio faida ya hii maproduit ya Free Joy. Na ndio maana mimi nikubaliana nao kufanya nao kazi. Sitakuletea, sitaingia mu vitu wenyewe ukivikula kesho baenda kutunza kansere ya estoma. Inakuwa
Kansa. Hakuna nafasi kwa hatuwezi ingia kansa.
ah, sawa.
Kuna nyingine hamjagusia, sijui kama ni chocolate, kama nini.
Pilipili. Hii ni nini?
Sijui.
Hivi ni yenye tulilancer jana.
Kindakinda ama
Ah, hii ni clou de girofle.
Ah, ni FARDC.
okay.
Clou de girofle ya mchai.
Hiyo vete ya Yona.
Siyaiona hii.
Ni ya mchai.
Ambassadeur utaona.
Bali nani balitengeneza jana usiku.
Jana
Sikukuwa hapo. Hata mkuniambia tu.
Okay. Ina faida gani na labda hii ya hivi msanii kidogo alikuwa okay.
atakumwambia.
En fait, ndaonesha faida fulani fulani ya hizi maproduit zetu.
Okay.
D'abord najiprésente, mie ni Janvier, ndio directeur technique des opérations à Free Joy. Maintenant, hizi maproduit zetu tunazoea kuzitumikisha comme épice, lakini avec mautafiti ba comprendre que au-delà ya épice, ce sont des produits naturels, inatunza watu, ni maremède. Maintenant tuanze kwanza kui hii clou de girofle. Tunazoea kutumikisha hii tukiwa wadogo, tunaonaka wanatia mchai, inatupatia kale ka kare nzuri. Au-delà ya ile re, hii clou de girofle inasaidia kwanza juu ya grippe.
Okay.
Hapa Uvira tuko na problème sana avec vumbi yetu, tuko attaqué sana.
Comme chantier.
Voilà. Maintenant avec hii produit ukishaitumikisha en permanence, ukitatoka kunyumba, kamata chai tia kidogo pale, inatunza. Hii clou de girofle aussi inasaidia juu ya mifupa kuluma. Hii clou de girofle pamoja na tangawizi. Wako na problème akitembea sana, wanasikia mifupa, mwili nachoka nini.
Okay.
Ukitumia hizi produit zetu hapa zitakusaidia kumaliza ile mchoko na kupatia nguvu.
Labda kuna swali kuhusu hiyo mambo. Mpaka sasa hamjatuambia date d'expiration. Eske ni kununua tu mpaka gisi tutafariki tunaikulaka, ina date d'expiration?
Au fait ni hai. Au fait ni hai. Tuanzie kupima. Hii piment iko na date d'expiration ya 6 mois.
Ah.
Ukiifungula kama una iconserve bien, uko una iconsommer inafanya un mois après kuifungula. Ukiitia tu hivi tu mu stock inafanya 6 mois kama haifunguliwi, ingali capsule.
Haifunguliwi.
Hizi zingine zenye ziko séché ziko na 6 à une année ya
6 mois une année.
Oui. 6 mois à une année ya validité yayo juu izi expire.
Sawa.
Mr. Gavi, kwa sasa tukukamate kama nani, mfanyabiashara ama mwanamuziki? Sababu ni kama umepotea kwenye game, hatujui chanzo ni nini, kama ni kwa sababu ya biashara ama vipi.
Oh, mie ni msanii, ni mwanamuziki. Sawa, unasikia mama? Ni msanii, ni mwanamuziki na sio juu niko msanii ndio siwezi kufanya biashara. Hii ndio kazi yangu ya tatu sasa niko nafanya. Yaani mimi nafanya muziki na kazi zingine. Na kwenye muziki niko kwa taarifa yako. Sawa? Après hii biashara hapa tutaburudika. Maana après hapa tutaburudika.
Sawa.
Mr. Gavi.
Sawa? Oui baba.
Bon, swali lingine ni wakati ulitangaza juu ya watu kufika hapa kuja ku conférence de presse, Ulikuwa uliannoncer kusema ni album. Eske we sa vile Mr. Gav auoni kama itakuaffecter munani fulani hivi na bafana yako watakwazika? Sa banaona unakia tangaza biashara alors que balikuwa wanachunga utasema juu ya album.
Bon, nafikiri sikutangaza kama ni album, sikuongeleaga ni album, nilisema tu mkuye tuongee.
Nikisoma posti yako ulikuwa ukiandika hivi, mafan wangu bagavelwa mko wasutwa. Mlijuaje kama ni album ama ni EP?
Ah, sawa.
Yeah.
Ngana mjibia yeye.
Nilisawazisha tu.
Unasikia kaka? Sikusema kama ni album, niwapatie invitation na mimi nashukuru mnatokea kwa wingi. Hiyo inaonyesha jinsi gani mnanisupport sana, mnasupport sana. Ni ile tu mama alisema swali, aliuliza swali ya kusema niko kimya sana sasa. Bagavelo iko anajiatendre sana kufanya kitu. Sasa banaona maalbum ziko mingi, bakafikiria wenda na mie nakia fanya nini? Nakia annoncer album. Ile ilikuwa system DG yenye niliwaitisha leo ndio inatokea leo, sio album, sio nini. Album iko lakini haiwezi toka kwa hii muda juu wengine walifanya album hapana. Album ni mpangilio, ni budget, inalomba vitu ya mingi sana. Miziki ziko, sio juu mwingine Destin alitoa muziki leo na mimi nitoe leo, hapana. Lakini tunafanya kwa utaratibu. Tuko miziki za mingi, tuko moja toka na hii ya nani ya mimi na Grand Frère Champagne na nani na Ashilian itatoka lundi. Tuko na nyingine, niko na nyingine muziki itatoka samedi, niko na nyingine muziki itatoka. Kwa hiyo inafika muda mwafaka kutangaza biashara na kufanya muziki.
Bon, Mr. Gav, ukiannoncer kusema kuko mziki ya Mr. Champagne itatoka, ile haiko mziki yako, ni mziki ya Champagne. Na bafans wako nachungilia mziki kutoka kwako. Gav, ulikuwa msanii mwenye uko msanii mwenye uko na jina Muvira par rapport na bengine, unakamata moyo sans album zeisha toka ushazisikia kuko buma différence mwenye buko entre weye na basani selon bafan na selon ma media. Tunajua ushasikia album zote zishatoka, unaweza tuambia mu album ya Belami na ya Shilian nyimbo yenye weye sa vile Mr. Gav yenye ulisikia na ikakufurahisha mu album ya Ashilian, aussi mu album ya Belami nyimbo gani yenye ulisikia ikakufurahisha?
Nisikuwe mnafiki na nisidanganye, siyasikia hata albumu moja.
Bo. Hii inaenda kama post.
Siyasikia hata albumu moja juu ya nini? Siyakuwa na muda wa kutulia nisikilize. Busubuhi nalamuka naenda mterrain. Narudia 16h nachoka. Kwa hiyo siku nachukua muda wa kupumzika ni leo samedi, dimanche nenda Burundi natulia napumzika. Kwa hiyo nikipata muda nitasikiliza, lakini siyasikiliza.
Okay.
Labda kwa Free Joy, ni bidhaa yenu ina madhara gani kwa afya ya binadamu?
Sababu tumeongea Kiswahili.
Bidhaa ni Kiswahili ya nguvu sana.
Biashara yenu, biashara.
Biashara yenu ina madhara gani kwa afya ya binadamu?
Bo ma produit, c'est vrai que nani kila kitu kinawaka na madhara, uko na raison, surtout kupima juu ya nani consommation ya sana ya hii piment itakuletea aussi nani madhara ya estomac na nani ma constipation by mais zengine bo hakuna madhara ya sana.
Okay. Labda turudi kwa Gavi kwa upande wa biashara lakini pia na muziki. Kutokana na jina alilokuwa nalo Gavi ni jina kubwa Uvira. Lakini tukiangalia kwa miaka aliyokuwa nayo na biashara ambayo anatangaza ni ndogo sana kutokana na jina lake. Labda nikirudi kwa Gavi, ameshaitengenezea profile kubwa ya muziki. Je, makampuni mengi yanahitaji kutangaza biashara, lakini yanadai kwamba yakianza kuhusisha wasanii kwenye biashara au kuanza kutangaza kwenye mamedias, wanadai kwamba watu wenye roho mbaya, silaha watawaingilia. Je, Gavi ukiwa kama ambassador wa ambao unasema baadhi ya makampuni, unahisi kwamba hoja zao hao jamaa wanasema kwamba wakianza kutangaza biashara wataingiliwa na watu, wataonekana kama wameshakuwa na pesa. Je, hoja yao unakubaliana nayo ukiwa kama ambassador ambao unashikilia Free Joy pale?
Hapana. Hapana, sasa jinsi unasema. Unasema kutangaza biashara, tunaogopaka kutangaza biashara batatuingilia.
Ya, makampuni mengi yana Uvira kuna makampuni mengi sana, lakini ukiangalia kwa muda ambao ushatangaza biashara ni mdogo na kwa jina lako, lakini ukifuata hayo makampuni unauliza, wanasema kwamba hatutaki tutangaze tuhusishe biashara yetu kwenye mitandao kwa wasanii, kwa sababu watu wenye roho mbaya au watu watadhani kuna pesa. Wewe kama ambassador ambao unasimamia baadhi ya makampuni, unahisi hilo hoja lao ni la kweli ama vipi ukiwa kama ambassador?
Mimi sijui kama kwa kampuni shaka sema hivi. Sijui kama kampuni shaka sema hivi. Lakini ni hapa Uvira ndio bana hiyo culture ya kutumika na wasanii mungambo ya marketing.
Okay.
Fasi zingine ndio wanajua umuhimu wa msanii na faida ya msanii.
Kawaida. Yeah.
Eske hawa wenyewe wangewaita mungijitokeza hivi?
Hamna. Wenyewe wangetuita sisi.
Mungijitokeza kwa wingi hivi?
Eh.
Najibia, mjibie. Nauliza mjibie. Hamngekuwa
Selon moi,
hamngekuwa wa mingi.
Tungekuwa wengi.
Uko naelewa? Lakini mlikuwa juu mnasupport sanaa ya nyumbani na mnatusupports, ndio maana mnajitokeza, mnatupatia muda, mnakuja.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapa nikushauria tu makampuni zingine zichukue mfano ya Free Joy na zingine kampuni zenyewe zinafanya zinatumika na wasanii na wako na kuwa sérieux mu macontrats. Juu ndio kazi yetu. Msanii ni show, matangazo na ile kidogo inaingia. Sasa kama mtupatii tufanye matangazo, juu watatuingilia.
Okay.
Si ndio babose wa kwanza, bao wengine wawaingilia kitu.
Okay. DG Free Joy, mimi kwangu ni kwa mara ya pili naisikia. Nilipataga bahati, nilikuwa MC kwenye harusi ya mmoja wa mfanyakazi wenu. Ya pili niliiona kwenye page ya msanii mwingine ambaye yuko hapo saa hizi, HA, pia mtangazaji. Hii inakuwaje? Mlianza wote wanafanya kazi, lakini mkaenda kwa Mr. Gad. Hii ikoje?
Non, au fait, entreprise selon moyen yayo itakuwa na ba ambassadeur ba mingi.
Okay.
Donc haituempêche malgré que tunatumika na Gaga, hatuwezi tumika na wengine wasanii.
HA ni nani?
Yeye naye iko parmi ba ambassadeur.
Karim, ni sawa? Unachukuliaje hili swala? Mr. Gab kupewa shavu kubwa, kufanyiwa bango kama hii, kuitisha watu hapa, na wewe kama msanii, yeye ndiye ambassador mkubwa wao huko kwenye bango bro.
Wachonganishi sasa.
Ni aje hili swala?
Niseme deja shaongea mengi na mimi nasikia swali yako.
Okay.
Sina comment sana zaidi, lakini asema kana mimi niko ambassadeur wa kampuni.
Okay.
Ambassadeur sio tu msanii, ambassadeur anaweza kuwa ni comedien na kila mtu atajue mu contexte yake. Gava iko pale na mimi ndatumika kama ambassadeur mu façon yangu. Vous allez voir kwa page zangu. Moi je vais me baser kwa vidéo seulement na zingine zingine. Donc kutokuwa kubango haimaanishi kama bani considérer. Ndio maana niko kumbele, c'est-à-dire que je fais partie de l'équipe.
Okay.
Kutokunitia pale haimaanishi kama bani considérer na ndio hivyo tu niseme.
Na hivi huko mtangazaji na imani kwamba itaenda sana.
Mungu atasaidia.
Okay.
Yeah.
Ingine swali?
Yes, ni Tano Wakano kutoka Vote TV.
Merci.
Namu Mr. Gab. Kilicha nyuma kwa unafanya concert ya Paradiso ku Show News, ulituachia kwamba utafanya concert bora ambayo kiingilio itakuwa ni $100. Kwa sasa mpangilio ikoje?
Paradiso kwa ilikuwa $100.
Na yetu tulifanya paradiso kwa $100.
Paradiso ilikuwa $100.
Tuliuzisha table 25 za $100.
Haukuyua?
Manager sema wapatie kado.
Ye, bo, peut-être kama naweza sema kama hawakukuwaka. Lakini Paradiso kwanza yenyewe ilikuwa concert ilianza na $100, kwa table za $100, kwa table za 50 na table za $30. Na hiyo kusema kama kutakuwa ingine show ambayo itaenda na hiyo kiwango ya $100 ya nini, sisi tuko na uwezo wa kufanya hata show ya bure ili tukuridhisha mashabiki. Tuko na uwezo wa kufanya hata show ya bure kwa kuridhisha mashabiki. Hiyo pesa ni kitu ambacho tunatia kwanza pembeni, tunawaza kwanza sana na tunawaza kuendelesha muziki wa nyumbani. Pesa ni ndio tu tuko nayo shida juu ya kusaidia ile mambo mengine, lakini sio kipawa mbele kwetu. Na ndio maana unaona kama kusaini mikataba na makampuni ili ilete ile pesa ziende zinaingia kwa kusaidia kufanya mambo. Sijui kama una nini.
Yes, kuna swali. Sasa Mr. Gab, kwa namu ya vijana ambao chipukizi ambao wanainukia mjini Uvira, Pendelea labda kwa sasa umeshakuwa ambassadeur, uwapatie aisa support yako, kwa sababu tukiangalia hapa Uvira bado sijawahi kuona hata post ya kijana ambaye anainukia kwenye music anatoa nyimbo afu na mposti.
Baba.
Kwa nini?
Na unifuataje?
Na kufuataka
Mimi ndio wa kwanza nakuwa na posti sana.
Nimekuwa na swali
Twende Free Joy.
Nimetumia
moja.
Labda mngetuambia bei ya kila bidhaa hapo mlizungumzia.
Juu ya bei, hii clou de girofle ni 2000 francs ndio tunauzisha.
Bila kupunguza.
Tayari tumeshapunguza tukaishia kwa ile 2000. Hii mchuzi nayo 2000 na tangawizi nayo 2000. Hii pilipili ni 1500 francs. Yaani ndio bei ya bidhaa vyetu.
onja pilipili mama, iko utamu.
Onja wewe.
Iko msosi.
Tunaonja kadogo
Swali zinaisha.
Nini swali zinaisha?
Ha? Bado hazijaisha ila itakuwa kimusic sana.
Okay, haina problem.
Kwa nini Mr. Gave toka kama anaanza na mpaka sasa hajawahi husisha msanii wa Uvira kwenye nyimbo yake? Wewe kama Gave kuhusisha msanii wa Uvira,
Ah, kumshirikisha ni swala la muda na mpangilio. Na sitaifikiria. Naifikiria, lakini msanii mwenyewe namfikiriaga kumshirikisha kazi yangu. Haiko serious sana muziki, mimi napenda talent yake sana.
unaweza kumtaja jina watu wamsikie.
Hapana, siwezi kutaja.
Tutamtaja sisi.
Hapana.
Sisi tutamtaja.
Nitamtaja mwenyewe lakini hapana.
Neno la mwisho kwa wakuu wa Free Joy, unaweza ukaambia wa auditeur ambao wanakufuata kwa muda kama na huu, wa spectateur wanakufuata kwa muda huu, neno yako ya mwisho kwa hii press conference.
Hii neno ya mwisho, swali zinaisha. Merci. Neno ya mwisho ni kuwashukuru kwanza media. Sijui naishiwa nashindwa kusema paske mnaonesha support ya nguvu sana, na tusichoke, tuendelee hivi hivi kusapoti ba artiste bote. Mkiitiwa kwenye tukio mnajitokeza, bila mwaya tutaenda fasi, tusidanganyane. Na secret ndawaibia saa hii Uvira iko naangaliliwa sana,
Ndio province.
basi tutishe, iko naangaliliwa sana. Kalemie natuangalia, tani Bukavu natuangalia, na Goma natuangalia. Tunawapiga hapa na Kalimabenge mu réseaux sociaux. Hiyo ndio nguvu yetu. Sasa yeye anatakiwa sasa nisie kujielewa, tunapenda kufikisha sanaa yetu wapi, ndio inabakia jukumu letu. Hiyo ndio neno yangu kwa media na wasanii. Tunaangaliliwa sana, kwa hiyo tujielewe, tujue tunataka kufikisha muziki wetu sehemu. Kwa Free Joy ni kutoa shukurani kwanza kwa timu yote nzuri. Napenda wafanya kazi yao na juu iko serious sana, biko serious sana mu vile wanafanya, na ndio mnaona hii tukio inafanyika hivi. Ni kusema ndio mwanzo wa kazi, tunaanza kazi, tutafanya kazi kadiri ya uwezo wetu. Nitakuwa napita kila nyumba ya mama, nitakuwa pita kwako kama una pilipili na tangawizi komba spider ushakamba. Maana kila mtu anatakiwa akuwe na hii maproduit. Hapana zingitoka nchi nyingine, omwe ile omwe hivi ni vya kwetu, batoto yetu.
Consommons local.
Ndio maana yake. Kwa hiyo ndio neno yangu ya mwisho hiyo, sijui kama anaweza ongeza ingine. Mshaniuliza maswali, nashukuru kwa maswali yenu. Nishajibia, nafikiri nilijibia kiuhakika. Mengine tuachie Mungu.
Oui. En fait, Gave ashasema vyote. Mkote yangu ni shukrani aussi ujio wenu kwa siku ya leo, na par rapport ya maproduit ziko ni maproduit zenye ziko 100% Uvira, haziko importé. Ningeomba tu batu bazikonsome juu ya kusapoti aussi ma entreprise locale. Merci beaucoup.
Sasa.